Haya maisha ndo nini? Mungu anipendi, shetani anipendi. Sasa mimi nitatoboa wapi? Kanji naye ananipiga za uso tu kila siku, nakula za uso tu. Ila basi. Haya. Nenda home.
Sasa rafiki yangu, ndio nishafika kwa bi mkubwa.
Oh, hapa ndo nyumbani.
Nitamuona bi mkubwa pia.
Sawa, nimefurahi kuona.
Jamila mdogo wangu, nakusihi sana mdogo wangu, tatizo lenu hamjui kutumia malighafi. Hivi wewe unaijua pesa vizuri wewe? Eh? Unaijua pesa vizuri? Pesa sabuni ya roho. Usicheke.
Dada bana.
Usicheke. Tatizo lenu ni watu wa maombi maombi, nyie mnakosa vingi.
Mbona mapema? Ima. Eh? Mbona mapema? Ndio umesharudi kazini? Tuagize nyama basi.
Nyama wapi mama? Mishe zenyewe miayusha sasa. Nimepigwa za uso huko hadi nimevimba. Yaani Mungu anipendi kweli.
Unakumbuka nilichokuambia wakati unaondoka? Nilisema hivi, maisha hayapimwi kwa haraka zako, bali maisha yanapimwa kwa maamuzi yako.
Unajua kukosa vingi? Yaani nakwambia nikiwa namaanisha. Unakosa vingi kwa sababu umempata mwanamume ana hela, eti umtaki kisa hana Mungu. Kweli? Hivi umejifikiria kweli kwenye akili yako? Shauri yako.
Kila kitu unachohitaji. Kama ni mwanaume mwenye
Wowote unapotaka kufanya jambo, ni lazima ujiulize, je, jambo hili linaendana na mawazo ya Mungu? Sawa Ima? Na pia jambo hilo hilo, je, nina amani nalo ndani yangu? Kwa sababu amani inaamuliwa na mawazo ya Mungu ndani yako wewe.
Nikuombe kitu kimoja mama. Hapa akili yangu yani sio yangu tena. Haiko sawa kabisa, nimevurugwa. Nakuomba nipe muda kidogo. Nipe muda basi nikae peke yangu nifikirie. Nakuomba tutaongea.
Haya, basi mimi ngoja nikupe chakula ili upate kuwaza vizuri. Haya, chakula ndo hiki. Najua hizo wakati mwingine ni roho hizo. Haya mambo ya kuahirisha ahirisha nakuwa ni roho hizo.
Mama umeanza tena. We kwangu kila kitu roho. Kila kitu roho. Nimefeli mtihani roho. Ni hapa kwa sababu nimekushirikisha tu kwamba misheni yangu nimeenda kwa imebugi roho. Hizo roho zipo ngapi?
Karibu chakula, kula tu chakula upate kutafakari vizuri.
Nilikuwa nahitaji ile faili sasa hivi. Kuna mambo nataka niyaweke vizuri sasa hivi ili niwahi kutoa taarifa kule. Niletee ofisini sasa hivi.
Bosi,
Naam.
hili dili likifanikiwa, mambo yatakuwa safi.
Umeona eh?
Ndio.
Akili inalipa, na hapa duniani heshima inalipiwa, haiji hivi hivi, lazima ujue hilo.
Akili au bahati?
Bahati, unazungumzia bahati. Bahati huwafuata walio tayari, na usione hapa duniani watu wamefanikiwa. Bahati humkuta mtu ambaye yuko tayari kuipokea ile bahati. Hivi wewe unadhani kuna mtu anapenda maisha magumu? Unadhani kuna mtu anapenda umaskini? Hata wewe hapo ulipo unatamani kuwa bosi, unatamani kuwa na mafanikio makubwa, lakini ukiona mtu amefanikiwa, kuna mipango imefanyika. Kingine cha pili sasa ambacho ni cha msingi, uwe jasiri na uwe tayari na usiogope. Kwa hiyo mafanikio yana siri nzito, na ili uweze kufanikiwa lazima kuna mikakati, mipango uiweke ili uweze kufikia malengo. Usione watu wanamiliki majumba, magari, Makampuni makubwa, biashara mbalimbali.
Karibu.
Asante. Asante mtumishi.
Karibu sana Mama Ima.
Asante.
Jisikie upo nyumbani.
Nashukuru sana mtumishi.
Pole, naona unapumua.
Asante mtumishi. Yaani sijui nianzie wapi. Unajua mtumishi, yaani hawa vijana wetu wa siku hizi wamechoka kwa kuwatazama na pia wanachosha. Yaani unashindwa hata namna ya kuwasaidia.
Pole sana.
Asante.
Na mimi nilivyokuona naona umechoka sana na umechoshwa.
Mm. Mm.
Lakini
Mm.
vijana kwa nini wanachoshwa na wanachoka? Kwa sababu
Mm.
wanataka wakimuomba Mungu waone matokeo hapo hapo. Hawana subira.
Mm.
Ndio maana sasa wanaweza kufanya maamuzi yasiyo sahihi kwa sababu wanaendeshwa na hisia
Mm.
zao, sio kanuni zile ambazo Mungu ameziweka ni namna gani kijana anaweza kufanikiwa. Kwa hisia zao ndo zinawakimbiza, na akiishiwa hisia ndo anachoka.
Ndio. Mm.
Kwa hisia ndo zinamkimbiza, zinampeleka huku na huku, huku na huku. Anafanya maamuzi kutokana na hisia zinavyomuendesha, na ambacho kitu hicho kwenye maisha ni tatizo na ni kosa. Lazima kama mzazi utachoka na yeye atachoka tu.
Mm. Mm. Jua wanachosema kwa sasa hivi, wanasema kwamba Mungu anachelewa wanapoomba. Kwa hawaoni umuhimu wa kuomba, wanatanguliza sana maamuzi yao.
Ndo hapo lazima wachoke, kwa sababu Mungu hasukumwi.
Ndio.
Mungu ni wa utaratibu. Mungu ni wa kanuni.
Mm.
Hata kama wewe unaomba sana, usije ukategemea kwamba maombi yako yatamforce Mungu kufanya hapo hapo, kwa sababu Mungu ana wakati wake, ni wa majira na nyakati. Unapoomba, kijana anapoomba, kwa sababu Biblia inatuambia mkiwa katika kuomba, aminini yote myaombayo yamekuwa ya kwenu na mmeisha yapokea.
Mm.
Hatupokei kuona kwamba kitu tayari umekipokea kwa imani.
Mm.
Kwa vijana wamekosa kitu kimoja tu, imani kwa Mungu.
Sawa sawa.
Kwa akikosa kijana imani kwa Mungu, Mama Ima, lazima tu kila siku ukimwangalia atakuchosha na yeye atarudi nyumbani amechoka.
Ndio.
Kwa sababu wanaomngojea Bwana ndio watapata nguvu mpya.
Baby. Why?
Karibu.
Hello.
Karibu. No, karibu.
Ah, wife.
Oh, karibu.
Asante mke wangu.
Karibu mama.
Umeshinda?
Nimeshinda salama, si wewe?
Upo sawa?
Karibu. Nipo sawa kabisa.
Ah, okay.
Karibu.
Ah, umeshindaje mke wangu?
Nimeshinda salama, sijui wewe.
Mimi sijambo kwa kweli, nimeshinda vizuri. Naona upo unaangalia wazungu.
Naangalia wazungu wenzetu hao Waisraeli sio wanasema.
Yeah,
Ah, nyamaza mwanangu.
unawapenda mke wangu? Naona unajifunza sana.
Napenda wapi? Penda wapi tunaangalia wenzetu hapo, wenzetu wa huko wanavyoigiza vizuri kabisa.
Ah, okay. Vipi lakini?
Vipi huko ulipotoka huko?
Huko nilipotoka safi kabisa. Sema tu nilikuwa nakuwaza mke wangu, maana kutwa nzima napoenda huko nashinda huko, nachokifanya huko mawazo tu ni kukuwaza wewe mke wangu.
Mimi nipo salama kabisa kama ulivyonikuta.
Ah, okay. Sawa, niambie.
Ah, safi mume wangu. Unajua nini mume wangu? Kuna msemo unasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwa hiyo tusipokuwa na maono utashuka tutakuwa tunatoa toa tu hela bila hata maono ya aina yoyote.
Ah, ni sawa mke wangu, ila nikutoe wasiwasi kuwa kichwa changu hiki mpaka kifeli labda umeme ukatike. Mahesabu yamelala kama nilivyokuambia. Nikwambia 17,000 kwa mwaka, nishagawanya kwa mwezi, inatakiwa tutoe 1,400 na kama na mia na pointi kila wiki 360. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wa aina yoyote, kila kitu kiko kwenye mpangilio, pesa ziko kwenye mpangilio. Usitilie shaka ya aina yoyote, mke wangu. Wasiwasi wako ni nini?
Wasiwasi wangu ni kama nilivyosema mwanzo kwamba tusije tukakaribisha umaskini. Alafu anasema kwamba mawazo ya mtu ni tajiri za ghafla. Ni maono. Kwa hiyo tusishangae tusipopanga hizi bajeti, shangaa tunaenda kanisani, mchungaji akaanza maombi. Unajua maombi watu wa mchungaji akianza anaomba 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 mpaka unajikuta sasa mtu yale mawazo ya kusema mimi leo nimekuja na bajeti yangu ya sadaka 500, utashangaa yale mawazo sasa yanatoka, yanakuja mawazo ya mchungaji anaomba, unajikuta unatoa zaidi ya hiyo. Unajua wachungaji wakiwa wanaomba, mume wangu.
Ah, naelewa kabisa katika maombi. Maana unaweza akapiga maombi ukasikia kwamba lazima kutoa sadaka ya kujimaliza.
Sasa hapo ndo mimi nilikuwa nataka kusema. Utakuta anakwambia toa sadaka ya kujimaliza. Na wewe kuja kuangalia ulikuwa umeshapanga bajeti yangu, huku nimeweka 500 ya sadaka, huku nimeweka labda buku ya maji. Sasa utakuta wewe unashinda haujanywa maji, umeshajimaliza tayari kwa mchungaji.
Ah, sadaka ya kujimaliza sisi tushajimaliza kitambo. Ndio maana tukaweka mpangilio. Yaani vitu ni kwa mpangilio.
Ndio hicho sasa, ndio maana nilikuwa nataka nijue kwamba tukienda kanisani twende na sadaka kamili. Kama wewe utabeba 100, mimi nitabeba 100, tunajua kabisa hapa kanisani nimeenda na 200. Yaani tukishaenda kutoa tu sisi pale, akisema sadaka kujimaliza, tutakuwa tushajimaliza kabisa. Hiyo masala ya kwanza kusema pokea gari, pokea nyumba, Mungu atashusha gari kutoka mbinguni. Kwa nini waumini gari litoke mbinguni tupokee, alafu mchungaji tutoe hela zetu tumchangie kanunue gari? Hivyo kweli hata wewe mume wangu inakuingia akilini? Ninapokujua mume wangu wewe una akili nyingi, inakuingia akilini hiyo kweli?
Ndio maana ukapata mwanaume mwenye kichwa cha mahesabu. Mimi mahesabu yamelala. Sitoitoi ovyo ovyo mimi kanisani.
Sasa ndio hapo mume wangu. Hapa tukienda kanisani, ni sadaka ambayo tutatoka nayo kanisani, hakuna kubeba hata 100 ya maji. Maji yako nyumbani, nitaokota chupa, nitajaza. Kwani mume wangu tukijaza maji kwenye ile chupa ya pili ile, tukijaza maji, kuna mtu atajua kwamba maji tumetoka nayo nyumbani?
Ah, nimekuelewa.
Ukiomba inahitajika uendelee kungojea, na kungojea sio kusubiri. Kungojea ni kuendelea kufanya kitu sahihi kutokana na kile unachotarajia kwa Mungu uliyemwomba. Hiyo ndo imani. Mwanafunzi ana malengo, mwingine anawaza kwa dokta, mwingine anawaza kwa rais. Ili kile kitu kitokea anachokiona mbele, lazima aendelee kuwa mwanafunzi na kuwepo shuleni kwa mwendelezo. Hivyo hivyo na mkulima, ili aendelee kuvuna, lazima aendelee kulima na kuandaa mashamba na kwenye mashamba kupanda mbegu ili aendelee apate mavuno yaliyo bora na kwa wingi zaidi. Kwa hivyo vyote nilivyokuambia Mama Ima, hiyo ndo inaitwa imani.
Sawa sawa mtumishi. Yaani nimesema hivyo kwa sababu na kijana wangu pale nyumbani anazitegemea sana akili zake, yaani anaamini sana akili zake, na ni mtu wa kukurupuka sana, kwamba linapotokea jambo yeye ni kukurupuka, haombi ushauri, atafakari, yeye ni kukurupuka tu na kulitimiza pasipo kuangalia mbele nini kitatokea. Sasa mtumishi, nashukuru sana kwa ushauri mzuri. Sasa naweza nikakaa na kijana wangu nikamwelekeza na ninaamini ataelewa.
Sasa
Amina, nashukuru sana, Mungu akubariki.
vizuri kabisa, umefanya la maana sana kuja kwa mtumishi wa Mungu. Unajua imani siku zote haipigi kelele, ila hisia zinapiga kelele. Ndio maana kijana unashangaa ghafla tu hayupo. Ni hisia zile. Imani ina utulivu kwenye moyo wa mtu.
Sawa mtumishi, na ndio maana hatuwezi kukaa kimya, kwa sababu tutakaponyamaza watapotea.
Yeah, true. Ni vizuri kabisa uendelee kuongea nao na kuwashauri, kwa sababu kufa hakuanzii pale kwenye kaburi tunapomweka mtu kwenye kaburi. Kufa kwa mtu kunaanzia kwenye maamuzi yake ya awali. Kwa kumweka kwenye kaburi ni matokeo ya maamuzi aliyoamua hapo awali.
Amen.
Yeah.
Amina. Shukuru sana mchungaji, nimebarikiwa kupita viwango. Acha mimi niende.
Asante sana pia na mimi nashukuru kwa kuja, lakini usisite kuja tena kwa changamoto yoyote ambayo utakutana nayo.
Amina. Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante mtumishi.
Ila kitu kingine, mtu wa Mungu, Mungu ataenda kukutendea na ataenda kumtuliza kijana wako.
Mungu akubariki. Ndio.
Mungu anatenda, usisahau sadaka. Sadaka ni muhimu.
Amina. Nitajitahidi mtumishi.
Au umekuja nayo hapa?
Kwa hapa sikujiandaa. Ila nitakapokuja tena nitakuja nayo.
Amina, amina.
Amina.
Wasalimie basi nyumbani.
Aya, nashukuru.
Wasalimie sana. Uwe na amani.
Nashukuru. Amen.
Haya.
Nahisi mke wangu hili limeisha. Au kuna lingine?
Lingine hamna.
Mm.
Ilikuwa tu ndo hilo tu.
Basi kama hakuna lingine, nimechoka kidogo, unaweza ukaniandalia hata maji nikakoge kidogo. Si unajua tena mke wangu.
Hilo kuhusu hilo mume wangu hata usijali hilo.
Eh. Ndio maana nakupendaga, moyo wangu ushakudondokeaga mimi kitambo.
Na mimi nakupenda. Napenda mume wangu na akili nyingi.
Basi